Yako.
Maandiko na maisha yako, relationship yake.
The scripture and your life, how do they mean?
Je, uko kwenye maandiko na UNAYAISHI maandiko?
Are you in the scriptures and are you living according to the scriptures?
Hiyo tu.
Only that.
Lakini kwa habari ya title, nani zaidi?
But about the title, who is better than?
Yesu mwenyewe alienda, wanafunzi wana kesi.
Jesus himself went and the disciples had a case.
Nani aliye mkubwa kuliko sisi?
Who is greater than us?
Akamwambia, kwani mmesoma nini?
They say, what have you read?
Akamwambia aliye mkuu awe sawa na yule atumikaye.
He says, the one that is great, he should be like the one that serves.
Maana yake yeyote mkubwa awe sawa na mtumwa.
But anyone great, he should be like a servant.
Ukiwa mtumwa wewe ndo mkubwa,
If a servant, you are great.
na ukiwa kama mtoto wewe ndo mkubwa.
And if you're like a child, you are the greatest.
Sasa tabia za mtoto ni zipi kama wewe ni mkubwa?
Now, what are the characters of a child if you're great?
Tabia za mtoto, akikosewa hapa anaenda anacheza, anarudi, mami I love you.
The characters of a child, when you're wrong against them here, they go and play around and come back and say, I love you.
Je, wewe ukikosewa unaweza kurudi ukamwambia adui yako I love you?
When somebody is wrong against you, can you come back to your enemy and tell them, I love you?
Kama uwezi, basi wewe sio mkubwa.
If you can't do that, you're not great.